Yes, zimesalia takriban siku 8 kufika Agasti 31 ambapo michuano ya Tanzanite Pre-Season International Tournament yataanza rasmi katika dimba la Tanzanite Kwaraa pale Babati mkoani Manyara. Mimi ni Kiepa Benedicto na hii ni FGA TV, na kubwa zaidi leo nipo hapa kukuambia baadhi ya mambo ambayo sisi kama FGA TV tutayafanya kuhakikisha wewe unapata update zote na taarifa zote za michuano hiyo. Kuelekea katika michuano hiyo ambayo inahusisha timu takriban 6 ambazo zimeshathibitishwa kushiriki, japo taarifa zinasema upo uwezekano wa baadhi ya timu pia kuongezeka katika michuano hiyo, lakini mpaka sasa ni timu 6 pekee ambazo zimetangazwa kushiriki katika michuano hiyo. Sasa FGA TV itakuwa na kila sababu ya kukupa matukio mbalimbali. Matukio gani? Tutakwenda kuangazia historia za timu hizo zote, kwa sababu zipo timu ambazo pia zimeshacheza michuano ya CAF, lakini pia zipo timu za kimataifa, lakini pia tutakwenda kuangazia makocha ambao wanafundisha timu hizo. Tutakwenda pia kuangazia namna ambavyo mastaa mbalimbali ambao wanakwenda kufundisha timu hizo. Timu 6 ambazo zimethibitisha katika kushiriki michuano hiyo, basi ipo Fountain Gate FC ambao ni wenyeji katika michuano hiyo, lakini yuko Tabora United, yupo Dodoma Jiji Football Club, yupo Coastal Union, watu kutoka pale Tanga, lakini yupo JKU kutoka Zanzibar na City Abuja FC kutoka pale nchini Nigeria. Ndiyo maana inaitwa Tanzanite Pre-Season International Tournament. Yes. Miongoni mwa maswali ambayo watu wanajiuliza, kwa nini ni Tanzanite na kwa nini wasingeita Fountain Gate FC Pre-Season International Tournament? Hizi ni sababu kwa nini michuano hii inaitwa Tanzanite. Cha kwanza, mlengo wa asili wa kutangaza utalii kupitia mpira wa miguu ndio sababu kubwa ambayo imepelekea michuano hii iitwe Tanzanite. Tunafahamu Tanzanite ni fahari ya Tanzania. Lakini kitu cha pili, the Tanzanites ili ni jina nickname ya Fountain Gate FC ambayo amekuwa akiitumia katika michuano mbalimbali. Kwa hiyo imekuwa pia iko sababu ya kuita Tanzanite Pre-Season International Tournament. Tunakwenda kuangazia nini ambacho kitakuwa ni faida kwa timu hizi, lakini pia kwa wakazi wa Babati Manyara. Cha kwanza ni platform ambayo vijana wanakwenda kuonyesha vipaji, na bila shaka pia michuano hii itakuwa mbashara kabisa kupitia Azam TV kwa mujibu wa taarifa kutoka uongozi wa Fountain Gate Academy. Lakini pia tunafahamu ya kwamba itakuwa ni fursa ya biashara kwa wakazi wa Babati mkoani Manyara, kwani watu watataka kuishi katika siku hizo kuanzia Agasti 31 mpaka Septemba 6. Kwa hiyo itakuwa ni fursa ya biashara pia kwa wakazi wa Babati mkoani Manyara. Lakini kubwa zaidi, hili ni funzo kwa vilabu vikongwe hapa nchini, kwa maana Simba na Yanga, kwani tumeshuhudia mataifa wenzetu wamekuwa ni michuano pia ya pre-season. Ukienda pale MLS kwa maana ya Major League Soccer nchini Marekani, kuna ile tournament ya pre-season ambayo inaitwa MLS is back. Lakini pia ukienda pale nchini Uingereza iko ile Premier League Summer Series ambayo imekuwa ikifanyika na Manchester United imetoka kuishinda hapa mwanzoni wa msimu kabla ya kuanza ligi kuu nchini Uingereza. Kwa hiyo Simba na Yanga kama ni vilabu vikubwa, unapaswa kuona pia ni kitu gani ambacho wanaweza kukifanya ili kuhakikisha wanaweza kuwa na michuano kama hii. Simba alijaribu, walikuwa na Simba Super Cup, lakini bahati isiyoje ilishindwa kuendelea. Cha mwisho kabisa, nina matumaini makubwa ya michuano hii kuweza kudumu kwa muda mrefu. Yes, ninayo hayo matumaini kwa sababu zifuatazo. Fountain Gate wamekuwa ni watu ambao wanaweza kusimamia vyema michuano mbalimbali inayoanzishwa na wao. Tunakumbuka kwamba iko michuano ya vijana ambao wanaendesha kila mwaka inaitwa Wisdom Youth International Tournament. Sio rahisi kuanzisha michuano, ni kitu kingine, lakini kuhakikisha kila mwaka inafanyika ni kitu kingine pia. Kwa Fountain Gate pia wamejenga huo msimamo mzuri ambao wameweza kufanyika. Lakini kwenye soka la wanawake pia tunafahamu wana michuano ile ya Gates International Tournament imekuwa ikifanyika pia. Hiyo pia imenipa sababu ya kuona huenda hii michuano ya Tanzanite Pre-Season International Tournament ikadumu miaka inayokuja na ikawa platform kubwa. Na bila shaka wadau wa mpira Tanzania wanayo sababu ya kujifunza namna gani Fountain Gate wanaweza kuanzisha michuano na ikadumu kwa miaka mingi inayokuja. Kaa hapo hapo, historia na update zote za michuano hii ya Tanzanite Pre-Season Tournament itakujia kupitia hapa hapa FGA TV, na mimi ni Kiepa Benedicto. Karibu, usikae mbali na mitandao yetu ya kijamii.